Na maswali mbili. Niko tu na maswali mbili. Niwaulize, mko na jibu? Swali ya kwanza, mkienda hapa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, na hiyo ndio ngumu kwa yote. Mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, Maragwa oye, tunaendelea vizuri. Nimeona hiyo maneno ya kufinya mnataka. Kwanza akina mama ndio nimeona wanashika. Mimi ninajivunia kura moja hapa Murang'a mlipiga ya maana. Kijana mlichagua ya maana. Kiongozi wa kusimama na watu wake, Gitungati kamili, mtu ambaye hawezi wacha watu yake kwa sababu ya pesa. Alipewa 30 million na Kasongo asaliti jamii yetu akakataa. Mimi najivunia Senator wa Murang'a Gitungati Joe Nyutu.
Aya, aya. Blooms oye! Harambee! Harambee! Asante Vuvuzela. Vuvuzela, asante sana. Watu wa Blooms, mmejitokeza hivi kupokea kiongozi wetu Riggy G. Riggy G. Sasa sisi tumepitisha tukasema kuanzia leo na kwenda mbele, yeyote anayetaka kutuzungumzia sisi, mlango wetu ni mmoja, njia ni moja, na hiyo njia ni Riggy. Ni Riggy. Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa tunataka kumjulisha William Ruto, madharau yako yatakwisha. Yatakwisha kwa sababu ulitudharau, kwa sababu hatukuwa na chama chetu. Saa hii tuko na chama chetu kinaitwa DC. DC. Wangapi wa DCP, DCP, DCP? Andũ aitũ, andũ aitũ, niĩ ndĩ Sen.Nyutu. Rĩrĩa ndonire Kasongo arenda kũnina andũ aitũ, na ngĩona mũndũ ũrĩa wĩna thauti ya kũregana na ũhoro ũcio nĩ Riggy G, niĩ ngiuga nĩ ngwĩhotha tũthiĩ na Riggy G, nyũmba itũ ndĩkahotome. Nĩ ndekire wega, nĩ ndekire wega. Thiĩ na mbere gũkorwo na njamba ĩno, harĩa ĩrĩtwĩra tũgere nĩ tũrĩgera ho, tũtarĩ na nganja. Andũ othe maingĩra DCP. Asanteni sana. Kaũndũ ka mũico, huyu William Ruto, unajua alifikiria, aliambiwa na vibaraka wake kwamba akimng'atua Riggy G, ati Riggy G ataisha kwa siku mbili. Sasa hakujua kwamba Riggy G alikuwa ni simba tu, akawa amenyeshewa. Saa hii Kasongo akiona Riggy G, mmeambiwa anajikojolea, si ni kweli? Aendelee kufunga pampers, aendelee kufunga pampers. Wangapi wanasema Kasongo afunge pampers, afunge pampers? Mwisho, mwisho, nataka nimuombe yeye Kasongo, kwa sababu vijana wetu wataenda barabarani kama bei za mafuta hazitaenda chini. Nimuulize tafadhali, watoto wetu wa Gen Z wakirudi barabarani, tafadhali usiue watoto wetu tena. Tafadhali usiue watoto wetu tena. Na niwaambie msiogope.
Huyu Kasongo anaenda nyumbani, Mungu amemkataa. Alienda pale.